Mali kamwe haitanasa miguu yangu, kwa kuwa ndani yangu limo neno na nuru yako, kamwe hawatajisifu kwa ajili yangu. Hawataimba kamwe amekoma, wala hawatapelekea na zawadi, maana Bwana amefanya kwangu, nitapita katikati yao. Watakuja njia moja, watatawanyika kwa njia saba. Wale waliotumwa wanidhuru watalia kama wazazi wa Sisera. Mikono.
Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hebu mkaribishe jirani yako, mwambie karibu nyumbani mwa Bwana. Mwambie jisikie kuwa uko nyumbani. Jisikie kuwa una furaha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaamini kwamba wapendwa, Yesu wetu ni mwaminifu mno na anatutetea na anatupigania katika safari ya kuelekea mbinguni. Nimetumwa na Yesu Kristo sahihi kuleta ujumbe mtakatifu wa neno lake takatifu wakati huu sasa. Nimesimamishwa na serikali ya ufalme wa mbinguni ili kuleta ujumbe mtakatifu katika madhabahu takatifu ambayo Yesu ameifanya. Ujumbe unasema hii, unasema namna hii: maombi ya vita usiku wa manane. Maombi ya vita usiku wa manane, au vita ya usiku wa manane. Maombi ya vita wakati wa usiku wa manane. Tutajifunza usiku wa manane. Tunaposema usiku wa manane, ni usiku tororo, ni usiku mzito, watu wengi wamelala sana, na katika mida hiyo watu wengi sana wanakuwa kwenye usingizi mzito. Na usiku wa manane unaona kuna vitu vinaanza kufanya kazi ya ulimwengu wa giza. Wachawi wanakaa vikao, mwombaji kuomba kwake ataamka usiku akiomba usiku wa manane. Wanaenda njia panda kuloga usiku wa manane. Wanaenda baharini kwenda kufanya makafara na ibada zao usiku wa manane. Wanaenda kwenye makaburi kufanya ibada za uchawi na ushirikina na kupeleka maisha ya watu wafe usiku wa manane. Na tunaona usiku wa manane shetani ametumia sana usiku wa manane. Sasa ni usiku wa utulivu, ni usiku wa usingizi mzito. Ndio maana lazima tujue kwamba maombi ya vita ya usiku wa manane. Ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 34 mstari wa 20, Matendo ya Mitume ile sura ya, tafadhali, Matendo ya Mitume sura ya 16 na ule mstari wa 25. Matendo ya Mitume sura ya 16 na mstari wa 25. Tutaona neno la Mungu lisema hivi. Matendo ya Mitume 16:25 sema, lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimuomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Tunaona hapa Paulo na Sila walipokuwa wamefungwa gerezani, na tunaona aliandika nyaraka nyingi sana za Injili iokoayo, Injili iliyojaa mafundisho ya Roho Takatifu ni Paulo. Na alipelekwa gerezani kwa sababu ya Injili, sababu walijua Kwamba wao walidhani kwamba akipotosha umma, wakamkamata Paulo na Sila wakamweka gerezani. Pamoja na kumweka gerezani tunaona, lakini panapo siku wa manane, sikia, panapo siku wa manane, si ndio? Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu. Amen. Unaona logic ya kwanza, usiku wa manane, usiku wa maombi. A. Point A, usiku wa manane ni usiku wa maombi. Paulo na Sila walimwomba Mungu usiku wa manane. Akaongezea tena asema na kumwimbia, wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu. Yuko gerezani amefungwa, anamwomba Mungu, alafu anamsifu Mungu akiwa wapi? Wapi? Gerezani. Hivi mfungwa anaweza akawa anamsifu Mungu kwa gerezani, alafu akiangalia magumu aliyopitishwa, hajui atatoka lini, amepigwa mvua ya miaka 30, lakini anamsifu Mungu na kumwomba Mungu. Paulo alikuwa ni mtume wa ajabu, alibeba utukufu wa Mungu na alijua kwamba Mungu yupo. Kwa nini tunaangalia eneo hilo la usiku wa manane? Matendo ya Mitume ambayo tumeshasoma 16:25. Kwa nini tunauangalia usiku wa manane? Watumishi hao wawili wanamwomba Mungu usiku wa manane, maana walijua usiku wa manane, point B, ni saa ya kusema na Mungu. Usiku wa manane ni saa ya kusema na Mungu, ni usiku wa utulivu. Wale wanaokuwa na tabia ya maombi ya usiku, kuna faida anayoipata kuliko anayeomba mchana na jioni na asubuhi. Ni tofauti na morning glory, tofauti na evening glory. Sema midnight, yaani ule usiku wa manane. Anasema mbingu, point C, mbingu huwa zinakuwa zimetulia usiku wa manane. Maombi yanaenda moja kwa moja, kunakuwa na breakthrough, kunakuwa na mpenyo wa maombi. Unapoomba usiku wa manane, umeacha usingizi, umetoka kwenye neti yako, unaanza kupeleka maombi yako mbele za Bwana. Unaanza na toba na rehema kwanza, unaanza na toba na nini? Na rehema. Afu kisha unaanza kumwagika kwa vile unavyotaka Mungu afanye kwenye maisha yako. Point D, Mungu husikia maombi usiku wa manane. Kwa nini Paulo na Sila wanaamka usiku wa manane, wanaanza kumwomba Mungu, wanamwimbia nyimbo za sifa, wakimwambia wewe ni mtakatifu, tuko gerezani lakini wewe ni mtakatifu, tuko gerezani. Sikia na shika na kwamba waliomba tu. Baada ya kuomba pointi hii walipata matokeo, milango ya gereza ilifunguka. Usiku wa manane kufungua milango iliyofungwa. Pointi hiyo andika. Sikia, sio mimi nasema. Usiku wa manane Paulo na Sila walipoendelea kuomba, Biblia inasema wakiwa katika kumsifu Mungu na kumwomba Mungu, milango ya gereza, yule askari aliyokuwa anawalinda gerezani akashangaa Paulo na Sila wanatoka, akidhani kwamba na wafungwa wengine wamefanya nini? Wametoka. Lakini wale wafungwa waliendelea kubaki magerezani. Paulo na Sila tu ndio waliotoka. Anayeomba kwa bidii hutoka katika kusudi la Mungu. Kwa hiyo wafungwa wote, milango ilipokuwa wazi, si wangetoroka tu, wakaondoka. Wale wengine alisema kwamba unapoendelea kuomba ni for wewe, ni kwa ajili ya kwako. Ndio maana mwingine hawezi kufunguliwa kama hajajiombea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata yule mlinzi akasema, nataka kumjua Mungu wenu. Biblia inasema aliokoka yeye pamoja na nini? Na nyumba yake. Baada ya kuona miracle, miujiza aliyoifanya Mungu kwa Paulo na Sila, walipoendelea kumwomba Mungu mpaka malango ya gereza yakafunguka na wakatoka, wakaendelea Ingia kwenye nyumba fulani kule, ukiomba utasikia hizo habari, sina muda mwingi wa kuelezea. Maombi ya kule na pia connect maana ile madhabahu, maana hawakuwa na hila, walikuwa wanamsihi Mungu. Paulo na Sila watoke wapi? Gerezani. Wapo wamesimama wanasema Paulo na Sila lazima watoke gerezani. Wapendwa, neno hili ambalo linatufundisha namna ambavyo tunapaswa kusimama kwenye kusudi la Mungu na kuendelea kujua namna ambavyo lazima Mungu atakuwa upande wetu. Ukisoma katika kitabu cha Marko 11, Marko ile sura ya 13 na mstari wa 35. Marko sura ya 13 mstari wa 35. Nasema hivi: kesheni basi, kwa maana hamjui ajapo Bwana wa nyumba, kwamba ni jioni au kwamba ni usiku wa manane, au awikapo jimbi au asubuhi. Marko Mtakatifu sura ya 13 mstari wa 35. Biblia inasema kesheni, maana tujui saa atakayokuja mwana wa Adamu, kama ni saa 8 ya usiku, kama ni jioni, kama ni asubuhi. Lakini Biblia inasema kwamba tuendelee kukesha na kusimama katika kusudi lake, maana Mungu yeye ndiye anayejua nyakati na majira kutuvusha sisi watoto wake, kutuvusha sisi kanisa lake. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika Mathayo ile sura 25 mstari wa 6, Mathayo 25 mstari wa 6, Mathayo 25:6 nasema, lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Bwana Yesu asifiwe. Usiku wa manane pakawa na kelele, bwana harusi anakuja, wanaenda kumlaki. Maana hatuwezi kujua bwana harusi wetu ni Yesu. Anaweza akaja usiku wa manane, twendeni kumlaki. Waliolala wataendelea kulala, walio macho wataacha usingizi, wataendelea kumlaki Bwana. Ashukapo mawinguni watasema na Yesu, na wakati wote na majira yote, na Yesu ataendelea kuwa pamoja nao katika kila jambo na katika kila eneo. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika kitabu cha Ayubu, Ayubu 20 sura ya 20, Ayubu tafadhali 34:20, Ayubu sura ya 34 na ule mstari wa 20. Ayubu 34:20 nasema, hufa ghafla hata usiku wa manane, watu hutikisika na kwenda zao, nao mashujaa huondolewa pasipo mkono wa mtu. Anasema hufa ghafla usiku, hata usiku wa nini? Wa manane. Na ukiangalia vifo vingi sana huwa vinatokea usiku wa manane. Leo tungekuwa na madaktari hapa, tungekuwa na nesi tukamuuliza. Ukiangalia rekodi kubwa zaidi ya watu wanaokufa huwa wanakufa usiku. Huyo mbona amepeleka mgonjwa hospitali, nimesikia hizo story nyingi sana. Ameongea vizuri, amepata matumaini, amekuwa mzima, anakuambia sawa, mimi naendelea vizuri, na kusema haruhusiwi kulala wadini, mtanikuta asubuhi. Mara anafika pale anaambia mgonjwa wako hayupo. Mmemhamisha kitanda? Hapana. Si nilimwacha huko vizuri? Hapana, alizidiwa usiku wa manane, amekufa ghafla. Na wana lugha ya kusema kwamba amesha expire. Hausemi kafa, amesha expire. She is expired. He is expired. Wanatumia lugha ambayo haina ukali. Kumbe mwanadamu ana expire. Hausemi mgonjwa wako najua amekufa, anasema she is expired. Kwamba ameshakufa usiku wa manane. Ndio maana nasema usiku wa manane kuna vita. Usiku wa manane ni usiku wa vita. Wachawi wanaruka, wanaenda kwenye hospitali kuua wagonjwa, wanakaa vikao vya wachawi kwenye vikao vyao, wanaamka usiku wa manane. Unaweza kukuta mtu unakaa naye, kumbe ni mchawi. Akilala kama gogo amenyoka namna.
Na wana namna fulani ya kulala. Akikaa namna hii ameangalia juu, wanajua amelala, hatikisiki. Ila kuna kaantena pale kamekaa hivyo, ukimgusa sana na maana nafsi ilishatoka. Kwa hiyo nafsi ile ikishatumika kule, unaamshwa, unaamshwa, mtu fulani anaamshwa, wewe ukaingia kwenye nafsi yako. Ni kama yule aliyokuja juzi na kidege huko Muhimbili, kale kadege kale wale angalia kwenye mtandao. Sasa hiyo video si ya mwaka jana, si ya lini? Ni nafsi amelala hospitali, ni mgonjwa, amelazwa pale hospitali, nafikiri mgonjwa. Sio hospitali mengine, ni hospitali mengine tu, inawezekana mahali pa michezo inachezwa hivi. Sio wengi wanalala mawadini ni wagonjwa, wengine ni maadui, wengine wamevaa mwili wa ugonjwa lakini wako kikazi, wamevaa kobati la ugonjwa lakini kazi yao ni kuua. Ni majeshi ya ulimwengu wa giza. Kumbe hospitali umelala na lichawi au umelala na majini na mapepo. Maana pepo lina uwezo wa kubadilisha sura likawa kama mtu, likatundukiwa na dripu, likapewa na madawa, na ndugu zake wa kipepo wanakuja, wewe ukijua kwamba ni watu wanakuja tena wanasalimiwa tena chakula, kumbe wana viini macho na tunatibu na watu hawana macho ya rohoni, wanatibu mapepo yamelala hospitali, lakini wana misheni nyingine ya kuwa. Wakirudi kwenye vikao vyao usiku wa manane, wanasema tumefanikiwa na fulani, tuliopewa kazi tumeshamaliza tayari, ameshafunikwa na sanda, ameshapelekwa mochwari, tumeshamaliza kazi. Wapendwa, si kila anayekufa anakufa kwa kusudi la Mungu. Ni vikao vya usiku wa manane. Wakiona wanafanikiwa, wanaenda usiku wa manane, wanaanza kujadili maisha yako, wanakujadili mpaka watoto wako, wanatuma na roho za mateso, wanajipanga, wanayatuma mapepo. Wanachofanya, jambo la kwanza, wanavuruga amani ulio nayo ili wapate muda wa kukutesa. Wakati unalala umekwazika, usiku wanapata breakthrough ya kuingia. Maana aliyekwazika hawezi kuomba, hawezi kuamka usiku akaomba, maana moyo wake umejaa uchungu, moyo wake umejaa shida, moyo wake umejaa masononeko, hawezi kuomba. Anasema Yesu, tumeshamharibia amani, kwa hiyo ni rahisi sisi kuingia. Si kila anayekuchokoza ana mapenzi mabaya nayo, mwingine ametumwa na adui auharibu moyo wako ili usiku take over. Yule wanaona ananielewa. Si kila anayechafua moyo kwamba ameamua tu kukuudhi. Mwingine anatumiwa ili kusudi usiku waingie waharibu maisha yako, maana moyo wako umeinama, mtu huyu hawezi kuomba tena. Unashangaa ndoa inaanza kupigwa, watoto wanapigwa, biashara inapigwa, taasisi yako inapigwa, huduma yako inapigwa, akili inapigwa, moyo unapigwa, mwili unapigwa, kila kitu kinapigwa, masomo yanapigwa, lakini kuna mtu aliyetumwa kuja kuharibu nini? Moyo. Shetani apitisha vya kwake. Maana shetani akipitisha vya kwake ni tayari sana kukumaliza. Ukiona jambo linakuudhi, tupilia mbali, anza na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona kuna changamoto, songa mbele, mshike Yesu, sema hii ni njama ya ulimwengu wa roho wa giza, ni malango ya kuzimu, wanataka kuchafua moyo wangu na siko tayari kuchafuliwa moyo wangu. Lazima kieleweke kwa jina la Yesu Kristo, siko tayari, maana kila kitu ni adui. Wale mnaolala mpaka asubuhi bila kuamka kuomba ni changamoto. Akila ugali vizuri, akishiba wa marage, basi usingizi umenoga kweli kweli. Anageuka upande wa pili, vikosi tu anakohoa, lakini kuamka hawezi. Na shetani usiku wa manane yuko kazini. Mlinzi, wale wanaoshughulikia mambo ya usalama huwa hawalali, hawalali. Hata kama ana usingizi umefika hapa, yani atajikausha, ataupotezea mpaka upotee.
Linda dhamana ya kile alichopewa, ili asije mwovu au wezi wakaingia wakaiba kile kitu akaingia hatiani. Na ukishaokoka hauamki usiku kaomba, utaingia hatiani, maana wewe ni mlinzi wa kuombea kazi ya Bwana. Sisi ni walinzi, tumevishwa makombati ya kimbingu kwa ajili ya kuombea kazi ya Bwana. Mambo yakiharibika mtaani, sababu kuna mtu fulani hajaomba, akilala ni moja kwa moja mpaka asubuhi, na wakati mwingine maombi yenyewe yanakatika katika njia. Wapendwa, tunasisitizwa na Roho Mtakatifu, usiku wa manane ni usiku mzito, ni usiku wa dhiki, ni usiku wa kukutana na Mungu pia, ni usiku wa baraka zako kushuka, ni usiku wa kusema na Bwana. Jifunze kuamka usiku wa manane. Usiombe kwa sauti kama unaishi kwenye nyumba ya kupanga, omba kwa sauti ya chini ili huduma yako isifanye nini? Isilaumiwe. Kuna wapendwa wengine basi akiamka usiku anafikiri wote wako kiroho. Kuna mwingine ukiomba unamuudhi kwa sababu hajui. Lakini waliye kiroho atasema, Yesu, nashukuru sana kupata jirani yetu ni mwombaji mzuri, akiamka na mimi naamka napata nguvu naomba. Lakini asiyekuwa kiroho anatusumbua, na wakati tunaweza kupata notice kabisa. Na hata kama unaona kuna mtu haamini, toka sebuleni, nenda ukafanyie maombi sebuleni, funga milango ya vyumbani kwao, wewe ingia sebuleni, anza kung'ang'ana na Yesu usiku wa manane, ombea mambo yako mpaka kieleweke. Una chumba chako unaona kwamba huwezi kumbugudhi mtu, endelea kuomba pale pale kwa sauti ya chini, gumia kwa sauti ya chini, piga magoti, endelea kumwomba Mungu usiku wa manane. Utapata nguvu usiku wa manane, una nguvu ya ajabu. Watu wana recharge, wanaongezea nguvu usiku wa manane. Unapokuwa na tabia ya maombi usiku wa manane, kuna nguvu ya Mungu inashuka sana wakati huo, kufunga nguvu za giza na kila ufalme wa kuzimu. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka, Kutoka sura 12 mstari wa 29. Kutoka ile sura ya 12 na mstari wa 29 inasema hivi: hata ikawa usiku wa manane, Bwana akawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, tangu mzaliwa wa kwanza wa Farao aliyeketi katika kiti cha enzi chake cha enzi, hata mzaliwa wa kwanza wa mtu aliyefungwa katika nyumba ya wafungwa, na wazaliwa wa kwanza wote wa wanyama. Hata anasema hata ikawa usiku wa nini? Wa manane. Bwana kanini? Akapiga wazaliwa nini? Wa kwanza. Usiku wa ngapi? Wa manane. Kwa hiyo Mungu anatumia sana usiku wa manane. Amen. Mungu anatumia sana sentensi ya usiku wa manane. Wazaliwa wa kwanza wa Farao mpaka mtoto wake alikufa usiku wa manane. Kwa hiyo Mungu anasema nitapita usiku wa manane. Ukisoma 11 Kutoka 11:4 mstari wa 4, Kutoka ile sura 11 mstari wa 4 anasema hivi: Musa akasema, Bwana asema hivi, kama usiku wa manane mimi nitatoka nipite kati ya Misri. Musa anasema hivi, Bwana anasema hivi, Mungu alimwambia Musa, usiku wa manane nitapita. Kwa hiyo Mungu anatumia masaa ya usiku wa manane. Kwa hiyo anasema nitapita saa 7, nitapita saa 8, nitapita saa 9, nitapita saa 11. Anasema usiku wa manane nitapita katika nchi ya Misri. Kama Mungu alitumia usiku wa manane kwa habari ya kukutana na Wamisri na kuachilia yale mapigo, tunapaswa kufanya maombi usiku wa manane. Ni maombi yenye nguvu, ni maombi yenye mpenyo. Mungu anasikia usiku wa manane. Simaanishi kwamba hasikii masaa mengine, hapana, usinikoti vibaya kwamba kuna point prayers kati ya usiku wa manane. Kuna appointment yako na Mungu usiku wa manane. Na usiku wa manane nimesema kwamba jamani, ni wakati wa vita, Ni wakati wa kufight, ni wakati wa kuachiliwa vitu vyako, ni wakati wa vikao. Wamekaa vikao vya kujadili maisha yako, wanashangaa liko jamaa moja limenyanyuka kitandani usiku wa manane. Wakati wao wako kwenye vikao, wao wamenyanyuka usiku wa manane, unasema naachilia, ninapiga madhabahu zao, ninapiga falme zao, ninapiga mamlaka zao usiku wa manane, naituma damu ya Yesu. Wanashangaa jina walilolipeleka limegeuka kuwa fire. Wanasema hakika mtu ni hatari sana. Liko jamaa moja limejichimbia chumbani kwake, linaachilia damu ya Yesu, anaombea taifa, anaombea kanisa, anaombea familia. Usiku wa manane ni usiku wenye nguvu, ni usiku wa baraka, ni usiku wa kuinuliwa, ni saa ya Bwana, ni saa ya Mungu kuonekana usiku wa manane. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wapendwa, mambo haya tunapaswa kusimama katika kweli, katika roho na kweli, na Mungu anafanya mambo ambayo ni makubwa na mengine tusiyoyajua, maana yeye ni mwaminifu, maana yeye ana nguvu. Maana vifo vingi nimesema vinatokea usiku wa nini? Wa manane. Ngoja nikwambie njama ambao wameipanga. Walijua usiku wa manane wanashindwa kupata mpenyo. Kwa siku hizo wanafanya, wamedevelop, wanaanza mapema. Mida ya saa 4 hivi, sio kwamba usiku wafanye, wanafanya. Wanapita mida ya saa 4 wakijua ratiba yako ni ya kula saa 2, wanatengeneza mazingira ya kupitisha wewe usingizi ili msiombe. Wanapita mida ya saa 4 pale hamjaomba sawa sawa. Mwingine amekaa kwenye kochi, mwingine anaangalia TV, mwingine chumbani amejilaza, mwingine unashangaa wanawapiga upofu ili usiku wapate mpenyo. Na wengine wanaanza kuloga saa 4 usiku, wanajua nyumba imeshalala. So saa 8 usiku anga linakuwa liko covered, mapepo hayapiti kwenye anga. So kuna watu wanaendelea kuomba usiku wa manane. Kwa hiyo mpango wa kuzimu na mkakati wa kuzimu, walijipanga wakasema, hakikisheni mnawapiga usingizi ili usiku wa manane wasiamke. Wanajiandaa saa 4 kupata nguvu ya usiku wa manane, saa 8 usiku. Kwa hiyo wapigeni wakilala walale jumla, na kuna mapepo ya usingizi, ili akilala asiamke, aje kushtukia tu anavaa nguo anaenda kazini, lakini usiku kashapigwa. Kwa hiyo wanaanza mida hiyo mapema, kwenye saa 6 yake, saa 7 yake, saa 5 yake, wanapiga, wanapita muda huo, wanaanza kushambulia wakati huo, wanaanza kupiga muda huo, usiku wa manane wanatekeleza. Wapendwa, tunapaswa kuendelea kusimama na kuomba. Tuliona Paulo na Sila walisimama usiku wa manane wakamwomba Mungu. Tumesoma pia katika Ayubu, usiku wa ghafla watu wanakufa. Ulimwacha salama na mke amekufa, kavamiwa usiku. Bwana Yesu asifiwe. Na usiku wa manane ni mzito. Nakumbuka siku moja kwa tumefiwa, tulielekea Singida, tukaondoka saa 12 na familia, kaanza kuendesha gari. Mefika maeneo fulani, maeneo ya Mvomero, mida kama saa 6 usiku hivi. Mvomero naendelea natafuta gairo gairo, napita kule, inaenda kama saa 6 saa 7 kasoro. Mara ghafla mbele nikaona nyoka mkubwa. Sasa yule nyoka ukipiga taa, unavyozidi kuendesha gari, kitu kama kiko karibu utakifikia na utakivuka. Lakini yule nyoka anaendelea kusimama mbele. Sema, huyu ni nyoka gani asiyepita mbele yangu? Baadaye nikashuka sema sio nyoka, huu ni usiku wa manane. Kwa hivyo ukifanya kukwepa tu. Nikamuuliza mdogo wangu fulani, hivi unaona nini hapo mbele? Asikusi chochote brother. Kaambia Kiswahili vita ya kwangu. Sema simwamini, atanipunguzia imani au ataingia mashaka. Nikamwambia unaona chochote? Sema sijaona mbona. Nikamwambia hata hapo sasa hivi uone? Sema sioni. Kwa nikaanza damu ya Yesu, damu ya Yesu inaendesha. Nilipoachilia damu ya Yesu naachilia moto. Natuma moto, nikamata steering na niko spidi kweli kweli, natuma damu ya Yesu.
Mara ghafla ile nyoka kaondoka. Usiku wa nini? Wa manane. Tumefika mahali mida ya tumefika kama Gairo tunatafuta Dodoma, mida ya saa 8 hivi. Mbele tena nikakuta gari inakuja mbele yangu hainifikii. Yaani gari unaenda kupishana nayo inakupiga taa lakini haifiki. Nikajua gari tunapishana. Nikawasha indicator, tunajua tunawasha kwamba usiku tunawasha taa kwa kwamba mimi niko size hii, pita hapa mwisho. Nimemwindicate lakini yeye hafiki, tukapishana. Nimeenda kama dakika 20 taa zile hazifiki. Nikaona usiku wa manane, nikaituma damu ya Yesu, nikamwambia bwana mdogo wangu, unaona gari hapo? Akasema sioni. Nikamwambia okay, usiku wa manane. Nikaachilia damu ya Yesu, ile gari ikapotelea kichakani, kwa sababu kulikuwa na kichaka, ikapotea porini. Nikasikia mapigo yanaenda mbio, lakini nikamwambia Yesu nishike mkono, nikaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yote nataka kuambia kwamba usiku wa manane kuna vioja barabarani. Kama huna Yesu utakutana na vitu vizito, utakutana na vitu vya ajabu usiku wa manane. Kuna wakati nilikuwa naishi Mlango kipindi fulani, nilipokuwa single na chumba changu kimoja. Sasa unajua upangaji, kuna washroom iko nje. So wakati nimetoka naenda washroom saa 8, nikaona watu wamejitwisha mizigo, wanaenda kando ya nyumba, kwenye ukuta wa nyumba yetu, wanaenda kwenye nyumba ya jirani, wanaenda wanarudi. Nikasema ngoja niwaangalie safari yao ilikuwa watu wako kama 15, alafu wamesimama wanafuatana kama wafungwa hivi. Yaani wamefuatana kama hivi. Sio kwamba ni kundi, au wamefuatana nyuma mstari. Wameenda ukutani, wakageuka, wakaenda, wakaenda tena wakageuka, wakarudi, wakaenda tena wakageuka. Nikaanza kushangaa, mbona hao watu hawaendi? Au ni macho yangu mimi sielewi. Nikarudi ndani, nikamwamsha kijana pale kana fulani, mwamka twende. Kwa tumeokoka, tuna shida, hatuna mashaka, tumeokoka. Nikamwambia twende ukaona vituko kwa nje vya wachawi. Ah, siendi bwana. Nikamwambia twende. Akanyanyuka. Tunarudi tunakuta tena wako wanaenda na mizigo, wanarudi na mizigo, wanaenda na mizigo, wanarudi na mizigo. Nikashangaa ile kijana anasemaje? Ni mchanga akasema la, hatuwezi kuacha hivi eti. Nikamwambia subiri tuone mchezo. Wewe subiria tuosome. Hawaongei, hawasemi chochote. Kama madebe ya mahindi hivi wamejishika kwenye mfuko wa nani ya sandarusi, mfuko wamebeba. Wanaenda wanarudi. Baadaye nikasema kwa jina la Yesu naachilia moto. Nikasikia wanaamka na mizigo yao ti na mizigo yao ti ti, baadaye wakapotea. Sasa sijui walikuwa na maana gani, lakini nasema usiku wa manane. Wapendwa, usiku wa manane ni usiku wa vita. Wachawi wanaloga, watu wako njia panda, vikao vya wachawi vinafanyika. Na usipokuwa mwombaji wa usiku wa manane, watatesa nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Usilale mpaka asubuhi, omba hata kwa dakika 20. Ukiona uwezi, mwambie Roho Mtakatifu ni mwaminifu mno. Usitegemee alamu ya simu, mwite Roho, mwambie Roho Mtakatifu, ikifika saa 8 kamili naomba uniamshe. Ni mwaminifu mno Roho Mtakatifu, atakuamsha. Atakuamsha. Atakuamsha Roho Mtakatifu. Na utaingia kwenye maombi, peleka hoja zako zenye nguvu mbele za Bwana. Pangua anga, achilia damu ya Yesu, ingia kwenye toba na rehema, anza kupeleka mambo yako. Mwambie Bwana Yesu chochote unachohitaji usiku huo, Mungu anasikia wakati wa usiku wa manane. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wapendwa, tunaamini kwamba kama usiku wa manane ni usiku wa baraka, ninaamini kwamba Yesu ataendelea kutenda katikati yako na ataendelea kukutetea na kupigania na kufungua maisha yako na kufanya kila jambo la kwako ili uweze kufanikiwa. Tujifunze kuwa na tabia ya kuamka usiku wa manane ili tuendelee kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Waamuzi 16:3, tumalizia na somo hili, Waamuzi sura 16 na sura 3.
Basi Samsoni akalala hata usiku wa manane, akaondoka katikati ya usiku, akaishika milango ya lango la mji na mimo yake miwili, akainua pamoja na komeo lake, akajitwika mabegani, akavichukua hata kilele cha mlima ule unaoikabili Hebroni. Mnasikia? Samsoni usiku wa wangapi? Usiku wa manane. Usiku wa manane. Wakati wao wamelala usiku mzito, jamaa likanyanyuka likenda likang'oa likaondoka katikati, akaishika milango ya lango la mji wa Hebroni na mimo yote miwili, akaling'oa na komeo. Bwana Yesu asifiwe. Aling'oa na nini? Na komeo. Watu wengi wamefungwa kwenye makomeo, wamefungwa kwenye malango ya mji. Hatuwezeshi kwa akili zetu, kwa Roho Mtakatifu. Thank you. Asante. Tukijifunza somo tufanye reality. Tukijifunza somo tembea nalo siku ya leo. Ukiweza weka alamu, ukiweza mwambie Roho Mtakatifu, mwambie nisaidie niweze kuamka usiku wa manane. Peleka hoja zako zenye nguvu, Mungu asikie, ili mambo yako yaweze kubarikiwa. Nimesema Samsoni akalala hata usiku wa manane, akaondoka katikati ya usiku, akaishika milango ya lango la mji na mimo yake miwili, akainua pamoja na komeo lake, akajitwika mabegani, akavichukua hata kilele cha mlima ule unaokabili Hebron. Sikia, hakuliacha komeo tu na mlango, alibeba milango wote. Yaani wanakuja kukuta hakuna hata frame. Kabeba kaenda kutundika mlimani kule, kaacha. Jamaa limebeba. So kuna vitu vingine lazima ving'olewe na kutolewa kwenye malango ya mji. Naposema mji ni maisha yako, mji ni familia yako, mji ni huko ulikozaliwa. Kuna malango, kuna makomeo waliofunga usiku wa manane. Kwa hiyo mpaka patikane mtu mwenye nguvu ya maombi atakaosimama wakati wa usiku wa manane, akatoe na mimo yake na makomeo na lile mlango alibebe tena, litoke kwenye malango ya mji, alipeleke mlimani, akalitupe huko, ili Wafilisti wakiamka asubuhi hakika wajue kwamba Mungu wako ni wa ajabu, hakuna tena kizuizi, kila jambo utapita, maisha yako yatapita, maana uliamka saa 8 ya usiku, kila utakaloliomba, oh, kuna breakthrough, kuna baraka kwenye maisha yako. Wapendwa, tusidanganyane, Mungu anasikia maombi ya watakatifu wake. Unapoomba kwa bidii, sikia nikwambie, kuomba ni kazi. Watu wanajua kuomba ni kawaida, kuomba ni kazi, na kuomba si kulaumiana. Yule asiyeweza kuomba mbebe kwa maombi yake. Hata kama umeamka saa 8 una maneno mawili bubujika, mwambie hayo hayo ndio viwango vyako vya kiroho. Mwambie niongezee nguvu ya maombi. Mimi nikiwa naweza kuomba masaa 3, simaanishi kama mwingine ataomba. Kila mmoja ana mafuta, mwingine tenki lake la mafuta. Tunatofautiana kwenda sheli kujaza mafuta kwenye vituo vya mafuta. Mwingine anajaza full tanki, mwingine anajaza mafuta shilingi 10,000 tu lita 3 na pointi 8. Maana hana fedha. Mwingine haoni shida full tanki, akalipa fedha yake, gari yake ina uwezo wa kwenda maili kwa kwenda kilomita nyingi zaidi, na akaenda na akarudi. Lakini mwingine ana uwezo wa kuweka mafuta 30 na ndio uwezo wake. Na vivyo hivyo kiroho, kuna mwingine amejaa full tanki, mwingine ana elfu kila lita 3, mwingine ana kaupako kamefika kidogo mahali hapa, kwa hiyo kakiisha na moto unazimika, gari inasiti na nyamaza. Haimaanishi kwamba hajafika. Ana uwezo wa kutengeneza mafuta ya lita 10, kwamba anajua nikiomba mpaka hapa takuwa nimeshafikisha mzigo. Ndivyo hata Mungu anapoona ameishiwa mafuta, ni lazima tuendelee kubebana kwenye maombi na kutiana moyo, tuombeane kanisa ili kazi ya Bwana isonge mbele. Lazima usiku wa manane uwe na somo la kusimamia, uwe na kasoma angalau cha kusimamia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema mtakeni Bwana na nini? Na nguvu zake. Ukiwa na nguvu yake utaweza kuamka saa 8 usiku.
Nafikiri wadudu, utapiga dawa za kila aina. Unashangaa mimi sinaona titi. Bora niamke niendelee kuomba. Angalau nisogeze nini? Muda. Yes, sawa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna wakati mwingine ukiomba unashangaa usingizi umekatika. Ulikuwa umelala mara ghafla usingizi umekatika ghafla. Afu unakuwa kama hujalala kabisa. Ujue katika ulimwengu wa roho kuna shida. Sio uko umelala afu unashangaa usingizi umekata tu. Afu unajikuta ulikuwa kasi pa, afu huwezi kuona maluelue ya usingizi, unaweseka, unashangaa kama vile ulikuwa fresh kama ulivyo sasa hivi. Kwamba katika ulimwengu wa roho, Roho wa Bwana amekuamsha uombe, kuna vita kali. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tusisubirie aachilie kunguni, aachilie roho za uharibifu. Aliye na roho wa Mungu haoni shida kuamka usiku, maana ana mzigo wa kupeleka mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wapendwa, Mungu atubariki sana. Tutashinda na zaidi ya kushinda katika yeye atutiaye nguvu. Maombi ni silaha yako. Maombi ni uwezo na nguvu ya Mungu iliyoko ndani yako. Endelea kuomba kwa bidii, soma neno la Mungu kwa bidii, omba mambo makubwa, usiombe vitu vidogo hivi. Omba vitu vizito. Omba baraka kubwa kubwa. Huna nyumba, mwambie Mungu naomba kiwanja kijenge. Huna fedha, Yesu naomba fedha, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, akupe. Vunja roho za mauti wakati usiku wa manane. Wakati wao kwenye vikao wanapeleka wachawi ufe, wanashangaa sehemu imeandikwa wanted, kwamba hapa hamwezi kumtafuta mmewekewa, nyie ndio mnatafutwa. Naona Robert anakumbusha kitu, anasema hivi, watu wengi sana na wapendwa wengi huomba, lakini hawana target. Hawana nini? Lengo au shabaha ya focus ya kutafuta kile. Wanaomba kwa sababu maombi ni msingi wa mtu yeyote aliyemjua Yesu. Hawaombi kama kulenga jambo fulani Mungu afanye. Kwa hiyo tunafundishwa hivi, Mungu anasema nitaitimiza hesabu ya miaka yako. Inakuwaje wanakufa kabla ya wakati? Au inakuwaje mtu nyumbani kwako anakufa kabla ya wakati? Sababu tunaishi pasipokuwa na target. Tumeombea mambo ya kimwili, magari, majumba na fedha na biashara na kutafuta maeneo ya kazi na kuwa na afya njema tu, lakini hatujawahi kumwambia Mungu, naomba hesabu ya miaka yangu ikatimie, nione watoto watoto wangu, hakuna atakaye kufa kwenye nyumba yangu. Mnashikana kama familia, mnatoa na sadaka, mnasema sisi tunaweka agano la maombi kama familia, hakuna kansa wala presha wala kisukari wala uharibifu wala mateso au mtu kufa kabla ya wakati. Baba tusikie. Alafu mnaweka na sadaka ya agano. Ya agano. Mmefanya target. Kwa hiyo wao na Mungu anaheshimu hilo agano. Maana Mungu anasema, tazama watoto wangu wameingia kwenye toba na rehema, wamesema kutakuwa na roho ya mauti kabla ya wakati, nami nimegonga mihuri, nimethibitisha. Kwa hiyo hawatakufa kwa miaka ile ambayo shetani atawaiba, watakufa kwa miaka kama ni miaka 100, kama ni miaka 90, kama miaka 105, ndio ambayo miaka nimeweka kwa standard ya mwanadamu. Kwa hiyo wachawi wanapoenda kukuloga wewe, wanakutana na kibao kimeandikwa miaka 90, miaka 100. Oh, huwezi kumloga, ukilogwa hulogeki, maana umefanya agano na nani? Na Mungu. Hatuna security ya kiroho. Tunapoendelea kuomba watu tunaomba tu, lakini hatutamki mambo yetu. Tunaingia agano la Bwana ili shetani akiangalia aone wanted, aone kwamba huyu ana miaka 100, ana miaka 90, ameomba miaka kadhaa. Kwa hiyo wanapologa wanafanya kazi bure, wanasema huyu alishafanya agano la maombi na Bwana wake, ama ni Bwana Yesu Kristo. Kwa hiyo wakiangalia tu wanaona hatuwezi kumloga huyu, maana ukilogeka uchawi wao una expire, maana tayari wao walishawatangulia.
Unanielewa? Unanielewa mwana wa Mungu? Fanya uishi. Fanya hivyo uishi ili wasumbuke. Wakienda saa 8 usiku wanasumbuka, wanakutana, wanaambiwa jamani, hatumwezi. Amefanya agano kubwa sana na Mungu wake. Mungu anataka useme kitu. Anataka tuseme kitu. Jitamkie, jiumbie mambo, jiumbie baraka za kiroho, jiumbie baraka za kimwili, iwe ni saa 8 ya usiku, iwe kwenye maombi yako yoyote. Jiumbie heshima na kibali na utajiri, jiumbie baraka na afya njema, jiumbie kuheshimiwa, jiumbie kubarikiwa kwa maombi yako, jiumbie baraka za kiroho. Wakikuona waseme hakika amebarikiwa. Usionekane kama ni kinyago, uonekane mtu wa maana. Kila anayekuona anakuona wa maana. Maana shetani ana tabia, wanakaa vikao vya wachawi, wanakuombea vibaya. Na kuna watu wana maombi ya kijinga, wakikosana na mpendwa mwenzake anaanza kuombea vibaya. Yuko ndani ya Yesu, alafu anakuombea vibaya kwenye kambi ya nani? Ya Yesu. Na wengine wanasema asifanikiwe, asifanikiwe, tunaharibu uchumi wake. Yeye kwa shetani sasa, si ndio? Kama shetani sio mtu. Tuwafunge, tuifunge ile nyumba kabisa, wafarakane. Wapendwa, anaingia kwenye nyumba sema tuifunge ile nyumba wafarakane, eti wapendwa kwenye maombi. Nakwambia hilo ni pepo. Hakuna laana isiyokuwa na sababu itakupata au ikakuua. Sana sana wanaosema wakitamka yatawaua wenyewe. Anayekuombea vibaya yuko ndani ya Yesu, anageuza maombi kama ni fimbo, Mungu atamchapa, hatamwacha. Sisi watoto wa kabila moja, Simba wa Yuda, Yesu Kristo mwana wa Mungu, tunahurumiana, tunabebana, tunaombeana, tunashikana mikono. Mwenzetu akianguka tunamwambia twende, akishindwa kuomba tuambie unaweza, unaweza tena. Hebu jaribu na kesho, jaribu na kesho kutwa, kwa sentensi mbili tatu utaweza. Twende mwanangu, songa mbele, songa mbele. Rabo seka riabo saka. Hilo ndio kanisa linaloenda mbinguni, linabebeana mizigo, linaombeana, wanatiana moyo. Mwenzako akianguka wanamtia moyo, hata akianguka kwenye dhambi, awe ni dhambi ya kuzini, iwe dhambi ya uharibifu, wanamshika mkono, hawamwambie limekuwa na dhambi, limekuwa lichawi, limekuwa lishirikina, hili ni lizizi, ndio maana limekamatwa na mume wa mtu na mke wa mtu. Waombaji wa kiroho wanamwambia ingia kwenye toba na rehema, huyu ni shetani aliingia ndani yako. Hawatamtenga, watamtia moyo. Na Yesu alikuja kuwakomboa waliopotea, sio kwa ajili ya kulaumu. Hilo ndio kanisa. Na kanisa linakosea kuwatenga watu. Aliyewatenga watu ni Yesu. Kuna doctrine hizo ambazo tumesoma kwenye theology, hata nyingine ni za Kipentekoste za makanisa haya ambayo ni ya kiroho tunayoendesha sasa hivi. Mpendwa akikosea tu, kanisa lote litajua dhambi yake, ametengwa, anawekewa na kiti nyuma, si ndio? Sitaki kutamka madhehebu ya watu, si ndio? Wanajijua wao. Kwa kila atakayeingia kuna viti vya waliokosea, waliotengwa kanisa. Kwa hiyo wanaonekana wana dhambi, wanaonekana sasa. Je, huku waliokaa inawezekana wengine ni wabaya zaidi kuliko hao. Anayetenga ni Bwana Yesu. Anasema magugu na nini na ngano vitakuwa, lakini yuko Bwana atakayekuja kufanya nini? Kuyatenganisha. Kazi yetu sisi sio kutenganisha. Kazi yetu ni umoja, ni ushirikiano. Ameharibu, tumuonye, tumkemee kiroho. Sema onya, kemea, karipia kiroho. Onya, kemea, karipia kiroho, si kwa vijembe, si kwa maneno. Afu unasonga mbele kwa jina la Yesu. Na hilo kanisa huwa linakuwa, huwa linaongezeka, maana wanabebeana mizigo.
Mzigo hata kwenye magumu, hata mwenzao akianguka naambia twende. Ukishajua habari za Yesu kwa habari ya maombi, Yesu akasema, Baba wasamehe maana wajui tendao. Anawaambia wamama wa Yerusalemu, msinililie mimi, jililieni nini na watoto wenu. Mimi nimeshaushinda ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usiku wa manane ni usiku wa baraka, ni usiku wa vita. Songa mbele. Usiku wa manane wa kwako ukashindwa kwa damu ya Yesu anakuteta. Usiku wa manane wa shetani ukapigwa kwenye maisha yako. Walikupeleka kwa waganga usiku wa manane, walikupeleka makaburi usiku wa manane. Yesu akasimame akawa ni Bwana na Mwokozi kwenye maisha yako. Walitamka kwenye vikao vyao, wakatamka uchawi, wakakusemea usiku wa manane, wengine wakakuombea vibaya, tena ni wapendwa usiku wa manane. Tunafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Rabo shanda ya masaka, tunafuta vikao vya wachawi na mapepo na ushirikina usiku wa manane. Iko damu ya Yesu Kristo. Ninakushukuru Mfalme wa amani, unayejua usiku wa manane wa watoto wako, unayejua usiku wa manane wa kanisa, unajua usiku wa manane wa familia hii, unajua usiku wa manane wa mateso ya nyumba hii, unajua usiku wa manane wa mateso wa mtoto huyu, baba huyu anayepita kwenye magumu na familia yake na mji wake na kazi na utumishi. Wewe ndio unaojua usiku wa manane wa biashara yake anayoteswa, wa masomo yake anayoteswa, wa ufahamu wake na afya yake anayoteswa. Wewe ndio unayejua Bwana. Ninaomba Bwana ukasimama na uweza wako. Rabo saka, vikao vya usiku wa manane vikapigwa na damu thamani, vikao vya wachawi usiku wa manane, iwe ni mchana ni jioni, wanaokaa kwa ajili ya maisha yake vikapigwe na damu yako Yesu. Uchumi wako ukabarikiwe, uchumi wako ukainuliwe, nguvu ya maombi ikasimama ndani yako. Ninaomba nguvu ya maombi ingie ndani yako, iwe ni usiku wa manane, iwe ni mchana, iwe ni jioni, na achilia nguvu ya Bwana kwenye akili yako, kwenye ufahamu wako. Nguvu ya Roho Mtakatifu pita ndani yake sahihi, pita ndani yake sahihi. Nguvu ya Yesu pita ndani yake, pita ndani yake, tia nguvu yake, tia nguvu yako ndani yake, nguvu ya maombi, nguvu ya kujisimamia, nguvu ya kuchagua yaliyo mema, nguvu ya rabosaka rababobobo ribabobobo ya ndani ya maseke rababobobo. Iko nguvu ya Mungu inapita ndani yako, iko nguvu ya Mungu inapita ndani yako, iko nguvu ya Mungu inapita ndani yako. Ninaona nguvu za Mungu zinashuka ndani yako, rabo sanda ya masaka. Ninaona nguvu za Mungu zinapiga wachawi na mapepo usiku wa manane, wanapigwa na Bwana. Wanayekutesa, wanaharibu maisha yako, wanapigwa na Bwana, wanapigwa na ufalme wao, wanapigwa na madhabahu zao. Rabo sanda ya masaka, usiku wa manane, usiku wa manane, usiku wa manane, uachie biashara yako, uachie afya yako, uachie uchumi wako, uachie maendeleo yako usiku wa manane. Yabo ribosaka ramaseke, kwa jina la Yesu. Nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono Bwana, iwe ni usiku wa manane, iwe ni jioni, iwe ni asubuhi, nishike mkono. Nahitaji mkono wako Bwana. Kila adui yoyote alisimama kwenye maisha yangu, iwe ni wakati wa mchana, iwe ni wakati wa jioni, iwe ni wakati wa usiku wa manane, wakati wote Bwana, pigana na huyo adui, iwe ni roho ya mizimu, iwe ni ushirikina, iwe ni uchawi. Damu yako Yesu ikaninenee Bwana, damu yako Yesu ikanitetee Bwana, usiniache Bwana, nipe nguvu yako sasa. Ongeza kimo cha mkono wako. Mungu anakujaza nguvu. Baba, naachilia nguvu ya uzao wa kiroho, naachilia nguvu ya uzao wa kiroho ndani yake, ninaachilia nguvu ya uzao wa kiroho ndani yake, naachilia uzao wa kiroho ndani yake, nguvu ya maombi, nguvu ya kusoma neno, nguvu ya kushinda dhambi, nguvu ya kuvuka kwenye changamoto, nguvu ya kuvuka kwenye vita ulionayo, nguvu ya Mungu ikashuka ndani yako sahihi, nguvu ya Mungu ipite ndani yako, nguvu ya Mungu ikafanye mambo makubwa, nguvu ya Mungu ikatende ndani yako, ikatende ndani yako, ikafungue maisha yako, ikafungue baraka zako. Wanaopigana na wewe, Yesu anakuwapiga. Wanaokuombea vibaya, Yesu anageuza kibao. Waliokuombea vibaya, iwe ni wachawi, iwe ni waombaji, Naona mkono wa Bwana, naona mkono wa Bwana, naona mkono wa Bwana kwenye maisha yako, mkono wa Bwana kwenye maisha yako, mkono wa Bwana kwenye maisha yako, mkono wa Bwana. Wanayekutesa saa 8 ya usiku, wachawi wanakuja kutesa maisha yako saa 8 ya usiku, ninamwona Bwana Yesu anawapiga wote, anawapiga wote wanayekutesa saa 8 ya usiku, wanayekuja kukutesa kwenye nyumba yako. Yesu anawapiga kuanzia saa hii. Yesu anawapiga kuanzia saa hii. Baba, niko mbele zako, namleta mtoto wako mikononi mwako saa hii, asipate hiyo changamoto tena. Baba, ukasimame. Tunabatilisha kila kusudi la adui, tunabatilisha kila kusudi la adui kwa huyo. Na achilia ushindi wa damu Kalvari. Yesu akakutetea na familia yako, Yesu akakupiganie, Yesu akamlinde mtoto huyu apate kuwa na afya njema. Endelea kuponya afya yake, endelea kumpa afya njema. Yesu akutunze katika maisha yako. Walikuja saa 8 usiku kukuloga, iwe ni mizimu, walikutamkia maneno mabaya kwamba utakuwa ufanikiwe, ninayafuta hayo maneno kwa damu ya Yesu. Ninafuta maneno kwa damu ya Yesu. Natamka kubarikiwa kwako, maana umeamua kumtumikia Yesu na kusimama upande wake. Wao watakufa, wewe na nyumba yako mtaishi, na utakaa uaibike mpaka Yesu atakaporudi, na nyumba yako na uzao wako na wajukuu zako. Amen. Niko mbele zako sahi Baba, nakabidhi mtoto wako mikononi mwako, inaachilia ushindi wa damu Kalvari, na achilia moto mtakatifu kwenye maisha yake. Wanayekuja sana leo usiku kuleta shida, roho za mizimu, roho za kutokufanikiwa, inazifunga kwenye maisha yako, inaachilia baraka zako zikakurejee, baraka za kimwili za kiroho. Yesu akakutunze, Yesu akufungue kazi ya mikono yako, ukapate kibali na kusikilizwa, ukapate mtaji na kufanya biashara. Mungu akaone maisha yako, Mungu akakamate kazi mkono wako, na ukafanikiwa kushika fedha na kubarikiwa kwa damu ya Yesu hai, ukafunguliwa. Amen. Niko mbele zako na kabidhi maisha ya binti huyu pamoja na mtoto wake, ninawafunika damu ya thamani. Baba, ukamtetee, ukapiganie katika maisha yake na uzao wake. Baba, uwe katikati yake, ukamlinde Bwana tokapo na ingiapo, yeye na mtoto wake. Bwana, wawe na afya njema. Yesu.